Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Leo bwana, nimekuandalia mchanganyiko ambayo inaenda kukusaidia katika kutatua matatizo mbalimbali katika mwili wako. Yaani tunaendelea kwa jali kama unavyoona hapa. Hapa mbele yangu kuna unga za aina nne ambazo inatakiwa utumie wewe. Huu mchanganyiko kwanza kabisa inaenda kusaidia kutatua matatizo mbalimbali za kiafya katika mwili wako wewe. Kwa hivyo nami nimekuandalia mchanganyiko huu ili uweze kukusaidia kutatua matatizo hayo. Tatizo la kwanza ambalo linaenda kutatuliwa na mchanganyiko huu ambao tunaenda kufanya muda si mrefu ni pamoja na kuimarisha mifupa. Wengi tunalalamika kuhusiana na mifupa sana. Ila katika hili, kabla ya kutengeneza huu mchanganyiko, kama una shida ya mifupa basi punguza vinywaji vya sukari. Sasa unakuta mtu mwingine akwambia magoti analia, magoti anauma, basi huu mchanganyiko unaenda kusaidia sana kuimarisha mifupa yako kukaa vizuri zaidi. Na ningependa kushauri watumie sana wakina mama kwa sababu wanapata shida sana ya mifupa. Na jambo la pili, inaenda kusaidia ngozi kuwa na mng'ao mzuri kama mwalimu wenu, unaona. Kwa hivyo mchanganyiko huu au siri hii ni kubwa sana. Yaani utakuwa na ngozi iliyo nzuri ambayo inanawiri. Kimaana kwamba kwa upande wa ngozi inaenda kusaidia kuondoa chunusi, mabaka mabaka. Unatumia kwa ndani, sio kwa nje, kwa ndani, lakini inaenda kusaidia na utumia kwa muda mfululizo kidogo. Kingine inaenda kusaidia tatizo la urinary tract infection, yani UTI pamoja na fungus, jamii za gono na nini na vitu kama hivyo. Na kingine inaenda kusaidia mfumo wa upumuaji kwa wale ambao wanapumua kwa shida usiku. Unakuta labda ukitembea kidogo unahema, basi itaenda kusaidia sana. Jambo lingine inaenda kusaidia kupunguza uzito pamoja na vitambi endapo utakuwa na desturi ya kutumia mara kwa mara. Na nimekuambia hebu jaribu, utaona matokeo yake. Lakini matumizi yake au mchanganyiko huu angalau inatakiwa iende siku 21, sasa na wiki 3, utapata matokeo mazuri. Na ukipata matokeo mazuri, basi ulete mrejesho ili wengine nao wapate hamasa zaidi ya kutumia. Mimi nawapa bure. Sasa hebu tuende tuangalie namna gani tunaweza tukachanganya dawa yetu ili tuweze kutumia bila shida yoyote. Hapa kuna maziwa mgando piwa kabisa, unaona nimeweka kwenye chupa hii. Chupa nimetumia mimi, nimeweka maziwa mgando ambao ni piwa, YOGURT ambao ni plain. Usije ukatumia YOGURT ambao ina rangi au imewekwa vanilla. Tumia YOGURT original ambayo ni plain, yani maziwa fresh yamechemshwa ndipo yakagandishwa. Usije ukatumia tofauti na hapo. Twende kazi, angalia hapa. Tunamimina kwenye kikombe kama unavyoona vizuri kabisa. Unaweka kidogo kiasi, lakini inaweza ikajaa, sio mbaya, unaona. Na baada ya hapo tunaenda kutumia hizi unga. Hapa kuna unga za aina 4 ambazo tunaenda kutumia kwenye mchanganyiko wetu, kwenye YOGURT yetu. Hapa kuna pilipili mtama, unaona, au tunaita black pepper, pilipili mtama kama inavyoonekana hii hapa. Lakini hapa kuna unga wa mchaichai, yani ni organic kabisa, yani ni organic kabisa, yani hapa imekaushwa, imesagwa, ina harufu yake ni original, haijapoteza virutubisho. Lakini pia hapa tuna cinnamon, yani unga wa mdalasini ambao iko vizuri, unaweza kutumia ya India au ya kwetu. Lakini hapa tuna unga wa tangawizi, iko vizuri kabisa na ina rangi nzuri, vyote vina virutubisho safi. Kwa hivyo tunaanza na unga wa black pepper, yani pilipili manga au pilipili mtama, ni nzuri sana. Kwa hiyo tunafanya namna hii, unaona, unaona kipimo hicho unaweka. Tunakuja tunachukua unga wa mchaichai tunaweka. Tunakuja tunachukua unga wa tangawizi unaweka kidogo, unaweka. Tunakuja tunachukua unga wa cinnamon au mdalasini unaongezea hapo, alafu unakoroga. Sasa tunakoroga, usiweke asali, hatutaki asali hapa. Koroga vizuri kabisa, vizuri kabisa, iwe safi kabisa. Kwanza inanukia vizuri sana. Vitu kama hivyo ukitumia, ndugu mtazamaji, nakwambia utakuwa bomba, yaani kuanzia huku hadi mguuni. Sasa unaona ngoma hii hapa, unaona rangi ya ngoma hii ilivyokaa, angalia, cheki cheki ngoma ilivyotulia hii, imekuwa bomba sana. Kama mwalimu wenu naanza mimi, unaweza kaombea, sio mbaya bwana. Alafu naku tumia kikombe kimoja kutwa mara mbili ndani ya siku 21. Utapata matokeo mazuri. Nimesema kama una shida ya mifupa, UTI inakusumbua au magonjwa ya fungus, una shida kwenye mfumo upumuaji, kwenye kifua unahemahema au unapumua kwa shida, una lehemu nyingi au vitambi, uzito umeongezeka, tumia hii hapa. Kwanza YOGURT yenyewe ina bakteria wazuri acidophilus ambao ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa ukiongezana hivi vitu vingine inaenda kukupunguza safely, overweight, obesity, vitambi free. Malizia na wewe tengeneza, alafu tukutane baada ya siku 21. Utaniambia kama hujaona matokeo. Lakini usikose kufanya jambo la kiungwana, yani subscribe, share, comment ili wengine nao wapate habari hii. Nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Tukutane katika video zingine zinazofuata. Bye bye.